Eh bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi naanzaga humu.
Ndio.
Unanyoaga kwa shilingi ngapi?
Mimi at least tena. Ndevu zangu mimi huwa nanyoa kwa yani ni kwa bei ya chini sana, huwa natumiaga 3,000, 2,000, sababu mimi mtu wa barber shop, alafu stolaway mkubwa.
Yeah. Eh bwana, unapenda kuvaa shati yenye vifungo au vishikizo vingapi?
Mimi sina idadi, hata kama wakiweka shati yenye vishikizo kuanzia juu mpaka chini nitavaa.
Mpaka chini unavaa. Eh bwana, labda tufahamu vitu vingi leo katika Brand FX.
Ndio.
Tuko na mimi kama Mevunda akiwemo na Kajo Wina. Ni mswaki gani ambao unapendelea wewe kupiga?
Ndio.
Mswaki gani?
Yaani ningishindwa kwa sababu napenda kutumia miswaki fulani ya 3,000 ile ambayo unapata na dawa yake. Maana inauzwa 6,000 kwa ujumla. Ila nikishindwaga sana naendaga dukani nanunua mswaki fulani inauzwa shilingi 1,000, mkubwa mnene.
Ya, na ile ya asili ya miti upendagi kutumia?
Napendaga kutumia sababu kutokana na mazingira. Kama nitakuwa kwa bushi katika location afu sina mswaki natumia hiyo.
Hivi unajisikiaje kuingia leo kwa mara ya kwanza katika Brand OFX? Kwa mara ya kwanza unaingia katika studio zetu hizi.
Da, mimi nimefurahi sana kusema kweli. Nimefurahi sana sababu naamini hii ni hatua mojawapo ambayo mimi paka Brand of X kunitafuta na nikaja hapa eneo la tukio. Nimeshukuru sana.
Unaona kupanda gorofa hilo ukapanda ukaja huku juu.
Nilipata shida sana kusema kweli. Lazima nimshukuru Mungu.
Yeah. Jamani, sisi ni makopo ya comedy.
Entertainment. Yes.
Sisi ni wafanyakazi wa Brand of. Huyu sijamuoji wa Tanzania, sema tu tulikuwa tunafanya mazoezi. Hii ni ofisi ya kwetu, sisi ni wahusika wa hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha. Hii ilikuwa ni fursa tu ya kuwakaribisha
Hapo nazungumzia wote.
wote. Hii ni fursa kama unajijua mjasiriamali, unaweza ukaja katika ofisi zetu hizi ukapiga simu hizo namba zinazopita chini, ukaja kutangaza ubunifu wako.
Amani ndio. Ndio.
Kama ubunifu wa biashara, ubunifu mbalimbali, muigizaji, kuimba.
Ndio.
Hii ni fursa sasa kwako, kwa mkoa wa Ruvuma hadi kwa wasio kwa mkoa wa Ruvuma.
Ni fursa kwa kweli.